ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن حبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله حق تقاته، لقوله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Baada ya hayo, kabla ya kuendelea na khutba, tunaomba waliotangulia msikitini wajaze sofa za mbele kama alivyohimiza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusikae tumetawanyika. Alikataza Mtume kukaa watu wametawanyika msikitini. Naam. Pia Mtume sallallahu amekataza siku ya Ijumaa ani ihtiba yaum aljuma, kukaa mtu amesimika mafuti yake, miguu yake mafuti juu. Amekataza jambo hili katika imamu yuko na hutubu, kukaa mkao wa ihtiba, kusimika miguu mafuti juu, kusababisha utenguko na udhu na usingizi. Baada ya hayo, ndugu Waislamu, baada ya kutanguliza jina lake Mwenyezi Mungu mrehemevu mwenye kurehemu na kumsifu kwa sifa zake za ukamilifu na kumwomba msaada na msamaha na uongofu na kumwomba atukinge kutokana na shari za nafsi zetu na vitendo vyetu viovu. Hakika aliongozwa na Mwenyezi Mungu hakuna kumpoteza, na yule ambaye Mwenyezi Mungu amemwacha ndani ya upotevu wake baada ya kumfikia ujumbe na uongofu utokao kwa Mwenyezi Mungu, mtu huyo akakosa mwenyewe kufuata na kuelekea, hatopata mwingine wa kumwelekeza, kwa kuwa Mwenyezi Mungu muongoza mwenye kuelekea. Tunashahidia kwamba hakuna Mungu mwenye haki ya uungu na kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Hana mshirika katika uungu wake na ibada zake, wala hana mshirika katika sifa zake na vitendo vyake. Pia tunashahidia kwamba mpenzi wetu na mwombezi wetu siku ya Kiyama Muhammadi kuwa ni mja wake na ni mtume wake. Rehma za Mwenyezi Mungu na amani zimteremkie yeye pamoja na watu wa nyumbani mwake na sahaba zake na wote waliofuata kwa wema hadi siku ya Kiyama. Nasi pia tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa wale waliofuata kwa wema. Baada ya hayo, enyi ndugu Waislamu, na kuhusieni nyinyi pamoja na mimi tumuogope Mwenyezi Mungu kweli wa kumuogopa, kama alivyotuhusia akisema kwamba enyi ambao mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu kweli wa kumuogopa, wala msifikie kufa isipokuwa mfele hali nyinyi ni Waislamu. Chungeni dini yenu hadi kufa. Pia akasema, enyi ambao mlioamini, enyi watu muogopeni Mola wenu ambaye kakuumbeni kutokana na nafsi moja ya mtu mmoja ambaye ni Adam, na akamuumba mkewe kutokana naye, kisha akatawanya na akazagaza na akajaza ulimwengu mzima wanamume wengi na wanawake wengi. Kwa hiyo muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye mnaombana posa kwa jina lake, mnaombana msaada kwa jina lake, kwa ajili yake, na muogope kukata vizazi ambavyo ni kamba za kuunganisha nasaba za watu pande zote mbili, upande wa mke na mume, wote wasaidizane kuunganisha kidugu, kuunganisha kizazi cha pande zote mbili.
Hakika Mwenyezi Mungu juu yenu mwenye kuwachunguzeni, anawavizieni, anatuchunguza namna gani tunavyotenda, tunavyosema. Kwa hiyo tuchungane naye, asituoni katika yale aliyotukataza, wala tusikii tunasema yale aliyotukataza. Tumuogope Mwenyezi Mungu kweli wa kumwogopa. Kisha akasema, enyi ambao mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu na mseme kauli yenye kunyooka. Kauli yenye kunyooka ni kauli ya kweli, kauli ya haki. Mwe wa kweli katika mazungumzo yenu, katika mikutano yenu, katika vikao vyenu, katika ahadi zenu mnazoahidi, katika biashara zenu, katika kazi zenu, mwe wa kweli. Ikiwa mtakuwa wa kweli, Mwenyezi Mungu atatengenezeni mambo yenu, vitendo vyenu vitaongoka, mambo yenu yataongoka, na mwenye kumtii na atakufutieni dhambi zenu. Na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake tayari huyo ameshafaulu. Kufaulu kuliokuwa kukubwa hapa duniani na kaburini na kesho akhera, atakuwa amefaulu, ameshinda. Kwa hiyo tumtii, tuwe tayari kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake ili tupate kufaulu. Wewe ndugu Islam, hutuba yetu katika Ijumaa hii ambayo ni Ijumaa ya pili katika mwezi wa Dhulhijja, na bado tumo katika siku za sikukuu ya Uislamu, sikukuu ya vichinjwa, sikukuu ya kufungua, sikukuu ya kumaliza ibada ya hija, na bado tumo katika zile siku zinazoitwa ayami tashriq, siku za ukausha nyama, nazo zimehesabiwa miongoni mwa sikukuu ya Uislamu, zikishindikiza hiyo siku ya kuchinja ambayo siku ya Eid ya kuchinja, nazo zimeingia moja kwa moja katika sikukuu hii kama tunavyosikia katika maneno ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hutuba yetu katika Ijumaa hii ya leo katika kushindikiza sikukuu ya Eid katika siku hizi za sikukuu ambazo zinashindikiza ile siku ya Eid, na zote zimekuwa ni miongoni mwa Eid, miongoni mwa sikukuu, basi hutuba yetu itahusika na mnasaba ambao tumo ndani yake. Maudhui ya hutuba yetu inasema kwamba alhathu ala alihtifali bi'Eid al-Adha wa bayani ayami wa kayfiyati al-ihtifali bihi wa kayfiyatu al-ihtifali bihi, yani kuhimiza kusherehekea sikukuu ya Eid ya kuchinja na kubainisha siku zake zinaanzia wapi zinaishia wapi, na pia na kubainisha namna gani ya kusherehekea sikukuu hiyo. Na sikukuu hii ya Idi ya kuchinja, namna ya kusherehekea ni kama ilivyokuja ndani ya sheria ya kusherehekea sikukuu zote hizi za Uislamu, sikukuu ya kuchinja na sikukuu ya kufungua mwezi wa Ramadhani. Kwa kuwa sikukuu ni ibada miongoni mwa ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye aliyetawalia kuweka sikukuu, kutuchagulia sikukuu. Yeye mwenyewe hakumwachia mtume ndio atuchagulie sikukuu au atuwekee sikukuu, wala mitume hawapewa hiyo nafasi ya kuwachagulia watu sikukuu na kuwawekea watu sikukuu. Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyetuumba kwa ajili ya kumwabudu, na yeye mwenyewe ndiye alitufundisha akatupangia namna ya kumwabudu, na yeye mwenyewe ndiye alituwekea sheria za kumwabudu na mwongozo wa kumwabudu. Hakuna mtu mwenye haki ya kuwawekea watu wenzake sikukuu, kwa sababu sikukuu ni kutukuza, na kutukuza ni ibada. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka alama ya sikukuu yake ni kumtukuza yeye mwenyewe, kumtukuza Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye amewafikisha watu katika siku hiyo kwa neema zake, kwa fadhila zake. Yeye ndiye ana haki ya kutukuzwa. Kwa hiyo ndugu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa sikukuu hii ya vichinjwa vya muhanga vya kujitolea kwa ajili ya kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyowapa wale waliotangulia kabla yetu. Amesema katika surati Al-Hajj aya 34, anasema walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fa ilahukum ilahun wahid La ilaha fa ilahukum ilahun wahid falahu aslimu wabashiril mukhbitin. Na kwa kila umma katika nyumati zote zilizotangulia mpaka kufikia umma wa mwisho, ummati Muhammad sallama, ja'alna mansakan, tumewajalia kuwa na sikukuu ya vichinjwa. Mansak inayotokana na nusuk, yani vichinjwa vya muhanga, vichinjwa vya kujitolea, vichinjwa vya kujitolea muhanga, vya kujisogeza karibu na Mwenyezi Mungu, sacrifice. Vimeitwa katika lugha nyingine na Qur'ani qurbanan, yani vichinjwa vya kujisogeza karibu na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Ja'alna mansakan, tumeujalia kuwa na sikukuu ya vichinjwa. Maana yake neno linarejea yani kwenye wazni ya mafaal, mafanyio, yani muda wa kufanyia na mahala pa kufanyia ibada hizo. Mahala pa kufanyia hasa ibada ya kuchinja ni kule, thumma mahilluha ila albaiti alatiqa, kisha mahala pa kituo cha kuchinja vichinjwa hivyo kwa wingi zaidi ya sehemu zote ni yani thumma mahilluha ila albaiti alatiqa, ni kwenye nyumba kongwe huko ndio vinachinjwa vichinjwa kwa wingi zaidi ya sehemu zote, ndio mahilluha. Alafu na wakati wake mwezi wako upanga ni tarehe 10 mwezi wa Dhulhijja, na siku tatu zinashindikiza baada yake ambayo ni tashrik. Hizo nyakati zinaingia katika neno mansakan, mafanyio ya yani wakati wa kuchinja, yani sikukuu, na mahala pa kuchinjia pia panaingia katika aya hizi, kwa sababu inakatazwa katika sheria kuchinjia mahala ambapo palichinjiwa mizimu na masanamu na viumbe wengine, au yote hayo kwa mahala pamoja na vile vile na wakati. Neno hilo linakusanya wakati na mahala, sikukuu ya vichinjwa. Maksudio tu ni sikukuu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kisha akaendelea kusema kwamba kwa nini Mwenyezi amewapa watu sikukuu hiyo? Liyadhkuru isma Allahi ala ma razaqahu min bahimatil an'am, ili wataje jina la Mwenyezi Mungu, walitaje kwa vile alivyowaruzuku miongoni mwa wanyama mifugo, ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo. Wataje jina lake, wamtukuze, bismillah, Allahu akbar, katika kuvichinja. Alafu na sikukuu hiyo kitambulisho chake ni takbira, ni kumtukuza Mwenyezi Mungu Ta'ala. Kitambulisho cha sikukuu za Mwenyezi Mungu ni kumtukuza Mwenyezi Mungu ambaye aliyetuumba sisi na akatuumbia mifugo na akatuumbia neema zote, na ili tuweze kumwabudu kwa neema zake na tumtukuze kwa neema zake, ili tuwe tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake, kama alivyoeleza katika malengo ya vichinjwa hivyo, ili tupate kuwa tumemshukuru Mwenyezi Mungu Ta'ala. Akamalizia katika surati Al-Hajj aya ya 37 asema kwamba lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Yani nyama za wanyama mnaowachinja hazimfikie Mwenyezi Mungu, hazimpati Mwenyezi Mungu, wala damu zake hazikumpata Mwenyezi Mungu na kumfikia Mwenyezi Mungu. Walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini kinachomfikia Mwenyezi Mungu na kumpata Mwenyezi Mungu ni ule ucha Mungu ambao mnachinja, mnautumia katika kuchinja vichinjwa hivyo, mkamkusudia yeye peke yake, mkamnuia yeye peke yake, yeye peke yake katika roho zenu mmezielekeza kwake katika vichinjwa hivyo mmezitakasa kwa ajili yake, akabaki yeye peke yake ndani ya roho zenu, ndiye mnamkusudia na ndiye mnamuelekea. Kwa hiyo ndugu Islam, huyo uchaji msielekezi tena kwenye mizimu na masanamu na majini. Mchukue vichinjwa alivyoviumba Mwenyezi Mungu, mvichinje kwa ajili ya masanamu na majini, na kuchinja kwa ajili ya watu, kujisogeza kwa watu na makaburi ya manabii au kwa ajili ya manabii au kwa ajili ya mitume au kwa ajili ya watu wema, mawalii, wale wenye kuabudu makaburi wanachinja kwa ajili ya viumbe wenzao, kujisogeza kwenye viumbe wenzao, bali mchinje kwa ajili yake Subhanahu wa Ta'ala. Wala msimgawie Mwenyezi Mungu sehemu. Hii sehemu ni ya mizimu, au ni ya viumbe, mnamchika vile Mwenyezi amebatilisha hayo katika surati Al-An'am, sura ambayo inazungumzia habari za mifugo, anavunja mila za wapagani. Msimgawie Mwenyezi Mungu sehemu katika viumbe vyake alivyoviumba, mseme kwamba anasema katika aya moja anasema kwamba wajalu lillahi nasiba mimma dharaa min al-an'ami wal harthi min al-harthi wal an'ami nasiba wajalu lillahi mimma dhara min al-an'ami wal harthi nasiba. Msimjali, wakajalia washirikina wakamjalia Mwenyezi Mungu fungo sehemu katika ile mimea ambayo wanaivuna aliyoiumba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mifugo aliyoiumba, wakamjalia fungo, wakasema hadha lillahi, hivi ndio vya Mwenyezi Mungu, wa hadha lishurakaina, na hivi tutavitoa kwa ajili ya washirika wetu, kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya wafu, kwa ajili ya masanamu, kwa ajili yani, wakamgawia Mwenyezi Mungu. Fama kana lillah, vile ambavyo ni vya Mwenyezi Mungu, fa huwa yasul ila shurakain, vinawafikia washirika wao wanaomshirikisha nao Mwenyezi Mungu. Fama kana lillah fala yasul ila shurakain, yani fasuli fama kana lishurakaim fala yasul ila Allah, vile ambavyo washirika wao hawezi kumfikia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hataki kushirikiana na yoyote. Sasa Mwenyezi anamalizia aya kwamba huyo ni dhulma, wanahukumu hukumu mbaya. Vipi Mwenyezi Mungu amgawie? Mwenyezi Mungu ana haja ya kuchangia ibada yake, neema zake, yani na viumbe wake. Ndugu Waislamu, ili tuweze kwenda haraka haraka na khutba yetu kama tulivyoiandaa, akasema Subhanahu wa Ta'ala katika ile aya ya mwisho baada ya kusema la yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanalu muttaqu minkum kadhalika sakharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum. Hapo ndio tunakusudia. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu amewadhalilisha hao wanyama mifugo kwenu ili mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kwa ule uongofu ambao amekuongozeni. Wabashiri almuhsinina, na wabashirie watenda wema, watakuwa tayari kutekeleza amri hiyo na kuwatendea wema wenzao. Na sikukuu ya kufungua Ramadhani hivyo hivyo aliweka alama kitambulisho ni takbira, akasema kwamba walitukmilu idda walitukabbiru Allah ala ma hadakum wala lakum tashkurun. Hivyo aliweka alama ya tambulisho cha sikukuu yake yeye mwenyewe binafsi, ili kutambulisha kwamba hii ni sikukuu yake yeye mwenyewe ndio kaichagua na ndio kaiweka. Anasema mkamilishe idadi ya siku za somo, walitukabiru Allah ala ma hadakum, na mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa takbira, kwa uongofu aliokuongozeni, na ili mpate kuwa mmeshukuru. Kwa hiyo kitambulisho cha sikukuu ya Mwenyezi Mungu ni kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa takbira. Kwa hiyo ndugu Waislamu, baada ya hayo baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ametupa sikukuu hiyo, tunakuja kuna katika maneno kutoa na maneno ya Qur'ani, tunakuja sasa kuna kwa maneno ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadithi kwa Anas, Mwenyezi Mungu amridhia, anasema kwamba qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Madina walahum yawman yalabuna fihima, alifika mtume wa Mwenyezi Mungu katika mji wa Madina akawakuta wana sikukuu zao mbili, wa yalabuna fihima, wa wanacheza, wanasherekea, wanacheza, wanafurahi katika hizo siku mbili. Basi alipokuwa amewakuta sikukuu zao hizo mbili, akawaambia, faqala, akasema qad abdalakumullahu bihima khairun minhuma khairan minhuma, tayari Mwenyezi Mungu ameisha kuwapeni badala ya hizo sikukuu zenu mlizokutwa nazo, amekupeni badala yake sikukuu zilizokuwa bora kuliko hizo mlizokutwa nazo. Kubadilisha maana yake ni kuanile, ni kuondoa. Maana yake maneno haya ya Mtume sallama yanatukataza, yanatuambia tuache kusherehekea sikukuu zingine zote kinyume na zile sikukuu ambazo Mwenyezi alituchagulia, ili tusiingie ndani ya ushirikina wa kutukuza viumbe ambao wameweka sikukuu hizo. Tusiingie katika ushirikina wa kuwatukuza viumbe walioweka hizo sikukuu, wakati Mwenyezi Mungu ndio mwenye haki ya kuweka sikukuu. Maana tunaweza kufafanua zaidi kwenye maudhui nyingine ambayo yanatukataza kusherehekea sikukuu zingine kinyume na sikukuu zaidi mbili katika mwaka. Akasema Mwenyezi Mungu amekubadilishieni. Na haya maneno ya Mtume sallama ni maneno, ni mwongozo wa Mtume sallama wa kimataifa. Sio kwamba aliwapefia watu wa Madina. Maana yake haya maneno yanawahusu watu wa Madina. Wapiga picha kama ndio mtume angekuwa amekuja hapa kwetu alafu akatuambia haya maneno, kad abdal, akatukuta na sikukuu zetu za kitaifa, za kikabila, maana yake sikukuu za kitaifa na za kikabila ni sikukuu za kipagani, kwa sababu zimewekwa kwa ajili ya kuwatukuza viumbe, hazikuwa kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ndio mwenye haki ya kutukuzwa. Kwa sikukuu ni kutukuza.
Na kutukuza ni ibada kama katika aya za Qur'an. Mshasikia? Kwa hiyo ndio Uislamu, ndipo Mtume akamwambia qad abdalakumullah, Mwenyezi Mungu amekupeni badala, amekupeni sikukuu ambazo ni badala ya sikukuu mlizokutwa nazo. Amewapeni sikukuu mbili khairan minhuma, zilizokuwa bora kuliko hizo zingine mkono. Maana yake hizi sikukuu mbili zinaanilea zile zingine, zinakuwa badala ya zile zingine. Ndio maana kukubadilishieni, kupeni badala. Akazitaja kwa majina yaumil fitri wa yaumil adha, siku ya kufungua mwezi wa Ramadhani na siku ya sikukuu, siku ya kuchinja vichinjwa vya muhanga. Rawahu an-Nasa'i wa Ibn Hibban bisanadin sahih, amepokea Imam Nasai na Ibn Hibban akampokeza kwa mazuri. Sasa kuhusu sikukuu ya Idul Adha ndio hasa tunazungumzia katika wakati uliomo ndani yake, yani sikukuu hii imezikusanya siku ngapi katika muda wake wa sikukuu hii? Mtume sallallahu amezikusanya siku zake katika hadithi kutoka sahaba anaitwa Uqba ibn Amir. Wa an Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, kutoka sahaba Uqba ibn Amir, Mwenyezi Mungu amridhia, anasema kwamba qala Rasul sallama yawm Arafa wa yawm an-nahri wa yawm an-nahri wa ayami tashriq aiduna ahla al-islam. Kufungua nini hapa? Fungua hapa. Akasema yaum Arafa, yaum Arafa, siku ya Arafa, wa yaumu nahri, na siku ile ya kuchinja. Yaumu Arafa ni tarehe 9, yaumu nahri ni tarehe 10. Wa ayami tashrik, na siku za ukausha nyama zinazoshindikiza ile siku ya Eid ambayo sisi tumo ndani yake, yani tarehe 11 na 12 leo na 13 kesho. Akasema sallama aiduna ahla alislam, aiduna ahli alislam, ni sikukuu yetu sisi Waislamu, ni sikukuu yetu sisi watu wa Uislamu, wafuasi wa Uislamu. Wa hiya ayami aklin wa shurbin wa dhikrin lillah, nazo ni siku za kula na kunywa na kumtaja Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Na takbira rasmi ya msikitini baada ya kila swala inaanza asubuhi ya siku ya Arafa. Ndio maana Mtume wa sallama katika hadithi ya kutoka kwa Jabir amepokea kwamba alikuwa asubuhi ya siku ya Arafa ndo anaanza kutoa takbira mpaka alasiri ya tarehe 13 ndio anamalizia takbira, kuonesha kwamba yani sikukuu hii inaanzia hesabu yake na siku ya Arafa. Watu wenye kuwa kule Maka wanakuwa wenye kuwa Arafa hawaruhusiwi kufunga, lakini kwa sababu wamo katika kisimamo kinahitaji nguvu, hawaruhusiwi kufunga, walikatazwa kufunga. La, ama sisi tumebaki katika miji yetu, tumeambiwa tufunge ili tupate fadhila, tumewekewa fadhila ili na sisi tupate angalau thawabu za kufunga hiyo siku ya Arafa. Hadithi hii ni rawahu al-khamsa illa Ibn Majah wa sahihu Tirmidhi. Hadithi ya kutoka kwa sahaba anaitwa Nubaisha radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema kwamba anna Nabii sallama, kwamba nabii wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam amesema ayami tashriq, ayamu tashriq, ayami aklin wa shurbin wa dhikrin lillahi azza wa jalla. Rawahu Ahmad wa Muslim. Amesema Mtume wa sallam, siku za ukausha nyama zimeitwa hivyo kwa sababu ni siku ambazo watu wanakuwa wamechinja, baada ya kuwa wamechinja nyama nyingi, zingine wanakuwa wanazikausha. Huku walikuwa wanazikausha hata kwenye mawe, kwa sababu ni nchi ile nchi ya nini ya jangwani, joto ni kali na jua ni kali wakati wa kipwa, basi hata nyama zinakaushwa kwenye mawe, zinakauka, zikaitwa ayami tashriq kwa sababu hiyo ya kitendo hicho cha kukausha nyama. Na zote hizo Mtume akasema kwamba ayami, yani ayamu tashriq, ayami aklin wa shurbin wa dhikri lillahi azza wa jalla, ni siku za kula na kunywa na kumtaja Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu Ahmad wa Muslim, na Imam Ahmad na Muslim. Ndio maana Mtume sema alikataza kufunga katika hizo siku, kama vile katika hadithi ya Abi Aisha kwamba naha Rasulullah an siyami ayami tashriq, alikataza Mtume sema kufunga hizo siku za kukausha nyama. Kama ikiwa kama vile Alhamisi jana haijuzu watu kufunga ile siku ya Alhamisi, na hizi bedha ikikutana na hizi siku kama vile tarehe 13 haijuzu kufunga, ni haramu kufunga siku ya ayami tashriki, saumu ya bedha.
Kwa hiyo ndugu Islam, hadithi kwa sahaba Abdullah ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhia, anasema kwamba anna Rasulullah sallama arsala saihan yasihu, kwamba Mtume sallama aliagiza mpiga kelele, yeye anapiga kelele, anatangaza katika mji wa Mina. Hapo ndio alikuwa ameagiza huyo. Na hadithi zingine zinataja namna gani alivyomwagiza na maneno ambayo kwenda anayasema. Akamwagiza yeye anatangaza kwamba alla tasumu hadhihi al-ayyam, kwamba msifunge katika hizi siku, fa innaha ayami aklin wa shurbin wa ba'al, hakika ni siku za kula na kunywa na kuundamana watu kwa wake zao. Waliojaliwa kwenda hija kwa wake zao, wakishakuwa wamemaliza ihramu, wameshamaliza kutupa mawe tayari, wamevua ihramu zao, wanaruhusiwa kunini kustarehe na wake zao. Ndio maana akatumia neno wa baal, kwa sababu watu wanapokuwa wameingia katika ibada ya hija au ya umra hawaruhusiwi yani kustarehe na wake zao. Wameingia ndani ya utawa, wameingia ndani ya masharti ya utawa mpaka wamalize hizo ibada, kutoka ndani yake ndio wanakuwa wanahalalishiwa kustarehe hata na wake zao. Ndio maana akasema kwamba ayami aklin wa shurbin wa ba'al, ni siku za kula na kunywa na kuundamana wake kwa waume ambao watakuwa wamekwenda na wake zao, wanaruhusiwa wakati huo, kwa sababu hapo ndio wanavua ihramu, wananyoa nywele zao, wanaruhusiwa kata kucha zao, alafu na wanaruhusiwa kuweza kustarehe. Rawahu Tabrani fil Awsat, Imam Tabrani katika al-Awsat. Kwa ndugu Islam, Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa nastaghfirullah wa li wa lakum wa sa'il muslimin wal muslimati min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barru karim. Takeni Mwenyezi Mungu msamaha. Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd. Baada ya ndio Islam, kama ilivyotangulia katika maudhui yetu ya khutba alhathu ala alihtifal bi'Eid al-Adha wa bayani ayamihi wa kayfiyati alihtifal bihi, kuhimiza kusherehekea hiyo sikukuu ya Idi ya kuchinja na kubainisha siku zake zinaanzia wapi na kuishia wapi, na pia kubainisha namna ya kusherehekea sikukuu hiyo kama vile sikukuu ya Idi ya kufungua Ramadhani. Zote sikukuu hizo mbili, yani namna kuzisherehekea ni namna moja, zina mwongozo wa namna moja uliokuja ndani ya sheria na mwongozo wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadithi kutoka kwa Bi Aisha, ana Aisha radhiyallahu anha qalat, kwa Bi Aisha mwenye radhi kwamba amesema innal habasha, sababu katika kusherehekea Eid kuna vitendo vya kutendwa na wanamume katika kusherehekea Eid, na kuna vitendo vya kutendwa na wanawake vya kujiburudisha vya kusherehekea Eid. Sasa watu ndio wanaweza kuandaa mazingira mazuri kutokana na namna ya kutekeleza mambo haya na burudani hizi ambazo sheria imetupangia kulingana na wakati tuliomo ndani yake na mazingira ya tuliomo ndani yake. Kutoka Bi Aisha, Mwenyezi Mungu amridhia, anasema kwamba innal habasha kanu yalabuna inda Rasulullah fi yawmi idin, haika mahabeshi, yani wa Ethiopien, wale maswahaba wa Kiethiopia wale weusi kama katika watu weusi, watu wa Afrika huku kwetu watu weusi wa mahabeshi, unaona bana, kama vile katika hadithi nyingine As-Sudan, maana watu weusi ndio walikuwa na michezo ya namna hiyo ya kukindana na yani katika ya kufurahisha na kuburudisha. Yani innal habasha kanu yalabuna inda Rasul sallam fi yawmi Eid, walikuwa hao mahabeshi wa Ethiopia wakicheza mbele ya Mtume wa sallam siku ya Eid. Fattalatu min fawqi atiqihi, nikaja kuchungulia juu ya mabega ya Mtume sallam na mimi nione namna wanavyocheza ile michezo yao wale wanamume. Mazingira ni kwamba nyumba za Mtume salama zilikuwa pembeni ya msikiti, na hawa walikuwa wanachezea hii michezo msikitini.
Na Mtume wa sallam akaja akasimama mlangoni. Bi Aisha naye akaja akasimama nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa alipokuwa amesimama nyuma ya Mtume sallam, Mtume sallam yeye ni mrefu kuliko mke wake. Sasa ikabidi, anaeleza Bi Aisha, nikawa nachungulia juu ya mabega yake, kupitishia macho juu ya mabega yake, fatata ali ilayya fatata ilayya mankibai, akaniteremshia mabega yake. Maana kama vile amejiteremsha ili mkewe apate kuona vizuri. Fajaltu andhuru ilayhim, nikawa nawatazama, min fawqi atiqihi, juu ya bega lake, hata shabitu, mpaka nikashiba nikatosheka. Thumma nsaraftu, kisha nikaondoka. Rawahu Ahmad wa Sheikhani, imepokelewa na Imam Ahmad na mashekhe wawili wa hadithi, Bukhari na Muslim. Warawau, na hao wapo yani watatu, Ahmad na Bukhari na Muslim wamepokea yani aidan pia anha, kutoka kwake Bi Aisha, Mwenyezi Mungu amridhie, radhiyallahu anha, qalat, Mwenyezi Mungu amridhie kwamba amesema, anasema kwamba dakala alaina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu fi yaumi Eid, aliingia mahala tulipokuwemo Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, mkwe wa Mtume anatembelea kwa mkwe wake, akaingia nyumbani kwa mkwe wake fi yaumi Eid, siku ya sikukuu. Wa indana jariyatani, akakuta pale ndani kuna vijakazi wawili, yadhkurani yaumi Buath, wanataja, wanaitaja, wanaikumbuka hiyo siku ya Buathi, wanaitaja kwa nini? Kwa kasida, yani katika kasida zao na katika yani mashairi yao katika kasida zao hiyo siku ya Buath, yaumu kutila fi sanadidul Aus wal Khazraj, siku ambayo waliuawa wakubwa migwiji na mikota katika makabila ya Aus na Khazraj. Ilikuwa ni vita ya mwisho waliopigana kabla ya mtume kuingia mjini Madina, kabla wao kuwa Uislamu, ndio vita waliomalizia. Wanakuja mtume sema afika mjini Madina waingia ndani ya Uislamu, hali ya kuwa hiyo vita walikuwa wamesha kupigana hiyo vita kabla hawajawa Waislamu, na ushindi ulikuwa ni wa Aus, ndio walikuwa wamewashinda Makhazraj. Sasa pakawa kuna mashairi ambao walikuwa wanayaimba, wanayasema wanamume. Wanamume katika kusoma mashairi wanakuwa na katika usoma utenzi wanakuwa na mahadhi yao ya kiume. Mashairi yana mahadhi ya kiume, hawatamki wanamume kama vile wanavyoimba wanawake kwa kujiregeza na kuregeza viungo, shingo na mikono, bali mashairi yana namna yake. Kwa hiyo watu wanakuwa wanachanganywa wakisikia kwamba walikuwa wanasoma wanaimba mashairi, wanasema mashairi, wanafikiri kwamba wanaume walikuwa wanaimba kama vile wanavyoimba wanawake. La hasha, bali walikuwa wanasoma utenzi kwa mahadhi yake. Nadhani wao mnasikia mashairi, wasoma utenzi sio wanaosoma utenzi, eh? Unakuwa na mahadhi yake ya kiume. Ama wanawake ile shairi wao wanaliimba chana kike kwa mbinu za chana kike. Unaona bwana, wanaimba, wanalisoma kwa kuimba. Sasa wakawa wanaimba lile shairi, yale maneno walikuwa wanayataja wale maausi kwa kujifakharisha na kujitukuza, zile moral za kujisifu na kujitapa kwamba wao ni mashujaa, wamewashinda Makhazraj. Sasa wakawa wale mabinti yani majaria wale vijakazi, kwa sababu vijakazi Bi Aisha kuwa anaimba, yeye alikuwa anawasikiliza tu. Maana yake kuimba kasida ni umepokelewa na hadithi zote katika mlango wa ndoa na katika mlango wa leidi, ni unakutana ni majawari pamoja na mabinti pamoja na vijakazi ndio wanaruhusiwa kuimba, sababu wao wakitamaniwa wataolewa, lakini wake za watu wako wanaimba sababu wakitamaniwa watarubuniwa. Haifai mambo namna hiyo, au wanawake wazima. Na kuimba kusioendelee kujishaua wala kusio na maana mbaya. Sasa ndipo walikuwa anaeleza Bi Aisha kwamba wakawa kuna vijakazi wawili wanaimba nini kasida yadhkurani yaumu Buath, wakiitaja hiyo siku ya Buath, yaumu kutila fi sanajidi al-Aus wal Khazraj. Abu Bakar alipoingia tu namna hii radhiallahu anhu, faqala Abu Bakar, ibadullah amazamir amizmari shaitan inda Rasul sallam, yani misumari za shetani kwa mtume wa sallam. Sababu mtume sallam alikuwa amesha kuambia uharamu wa ala zote za mziki. Zumari hawakuwa wanaomba zumari, hawakuwa wanatumia zumari. Zumari asili ya zumari ni fliti.
Lakini kwa sababu sauti za wanawake huwa zimelainika na zinavunjika kwa kulainika, alizifananisha na zumari. Ni kama vile yule sahaba Abu Musa al-Ash'ari alipokuwa anasoma Qur'ani kwa sauti nzuri nyororo yenye kulainika, alimwambia umepewa utita mizmari kamizmari Daud, yani umepewa sauti ya kunungunika, ya kuremba, ya kupendeza kama alivyopewa Nabii Daud alipokuwa anasoma Zaburi. Alikuwa sababu ni kama vile utenzi, kama vile mashairi, alikuwa anaisoma kwa sauti nzuri mpaka hata ndege zinakuja zinakusanyika kusikiliza sauti yake. Kwa hiyo na huyo mabinti wanawake sauti yao imelainika na imevunjika. Kwa hiyo wanafanana na zumari. Zumari ni flute. Na Mtume salama alikuwa ameshawaambia maswahaba uharamu wa ala zote za mziki, miongoni mwazo na flute imo, zumari zimo. Lakini unatana watu wanachukua wanachanganya kaswida na zumari na vinubi na vinanda na mazeze na minyanga na mikwasa na mafirimbi, alafu wanasema kwa naimba kaswida. Hiyo ni mziki, ni twarabu hiyo. Pakishangia mziki ndani ya kaswida inakuwa ni twarabu. Wala haikuruhusiwa wanamume wao wanaimba kama vile wanawake kwa kujiregeza mashingo na mikono, wanakuwa vile mahanifi. Kwa hiyo ndugu Waislamu, ndipo alipoingia Abubakar akasikia sauti zao akasema, waja wa Mwenyezi Mungu, zumari za shetani. La haula. Qala thalath, alirudia neno mara tatu. Hapo bado hajajua kama Mtume salma yumo ndani. Faqala Rasulullah sallam, Mtume sallam akapita anasema, ya Aba Bakar, ewe Abu Bakar, inna likulli qaumin ida, haya kila kaumu ina sikukuu yao, kila kaumu ya watu wana sikukuu yao. Wa inna liyawma iduna, na siku ya leo ni sikukuu yetu, ni idi yetu. Walafdhu yanasema walafdhu al-Bukhari, hii manake anasema kwamba riwaya hii wamepokea hawa wapokezi watatu. Walafdhu al-Bukhari, ama mapokezi ya Bukhari, qalat, amesema manake ilikuwa pokelewa na Ahmad pamoja na Imam Bukhari na Muslim. Alafu lafdhi ya Bukhari ikaja kwa maelezo yafuatayo. Hebu tupurue purue. Akasema qalat Aisha, amesema bi Aisha radhiyallahu anha, msimridhie, dakhala alayya Rasulullah sallama wa indi jariyatani tughanniyani bighinai Buath. Anasema aliingia nyumbani kwangu Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, na wakiwepo nyumbani mwangu vijakazi wawili wakiimba kasida ya siku ya Buath. Simaki upande wa wanawake wanastahili waandae mabinti vijakazi walikuwepo zama zile, siku hizi mabinti wa masomo, mabinti waimbe kasida. Unaona bana? Upande ule wanawake wao wanadumbuiza nao burudani kama vile kwenye maharusi au siku ya Eid. Ikiwa watu wameandaa mkusanyiko, wanaweka ukingo kati ya wanaume na wanawake, alafu kule wanakuwa wanawake wanadumbuizwa na wanaume wanasikiliza. Basi Mtume sallama alipoingia akawakuta wale vijakazi wawili wako wanaimba bighinai Buathi, mwimbo wa kukumbusha ile siku ya Buath. Fabtaja ala alfirash, akaingia zake mpaka ndani, akalala kwenye tandiko nyuma, huku nyuma ya tandiko. Wa hawala wajahu, anakageuza uso wake akauelekeza kwenye kibambazi ukutani kule. Hakutaka awe anawatazama tazama wale vijakazi, bali akageuza zake hivi, Bi Aisha ndo ameelekeana nao. Mtume yuko anasikiliza namna wanaimba, wanaburudisha. Wadakhala Abu Bakar, akaingia Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, ndio anaeleza Bi Aisha, fantaharani, akanikemea. Wakala, akasema mizmaru shaitan inda nabii sallam, zumari za shetani kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Ndio mnakaa zumari za shetani ndani ya nyumba ya Mtume sallam. Basi ndio akasema kwamba fa aqbala alayhi an-nabiy sallam, Mtume sallam kule alipokuwa ameelekeza uso kwenye kibambazi, akageuka akamkabili Abu Bakari kwa uso wake, akamwambia mkwe wake, dahuma, wache waendelee, wache Falamma ghafala ghamastuma, alipoghafilika kidogo baba yake, yani Bi Aisha anasema baba yake alipoghafilika kidogo, alipozubaa kidogo, ghamastuma, niliwabonyeza wale mabinti, nikawabonyeza au nikawabonyeza kwamba waondoke, yani kwa ishara kwamba wajiondoke zao, wampishe aje azungumze na Mtume sallam. Fakharajata, wakatoka wale vijakazi. Wakana yaumi idin, na ilikuwa siku ya Eid. Bukhari akaendelea kueleza namna alivyoeleza Bi Aisha, na ilikuwa siku ya Eid, yani yalabu Sudan, wale watu weusi wale mahabeshi walikuwa wanacheza bidarki walhirab, wanacheza na zile darki zile, yani ngao walhirabu na panga, wanacheza mchezo wa panga, yeah, wanakindana kwa panga zao ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema fa imma sa'altu an-nabiy sallama wa imma qala, ikiwa ima mimi ndio nilikuwa nilimwomba Mtume sallama anipe nafasi ya kuwatazama, au yeye ndio aliniambia tashtahina tanzurina, unatamani kutazama kuwatazama. Fakultu naam, nikasema ndio. Wa akamani waraahu, na akanisimamisha hapa nyuma yake, yani Mtume sallama anamkinga mke wake asionekane kwa yani kwa wale wanamume, akawa amesimama hapa nyuma yake. Khadi ala khadi, shavu langu kwenye shavu lake. Maana yake aliweka kidevu chake hapa juu ya bega la Mtume sallama, yani Bi Aisha yuko hapo kwa nyuma, akaweka bega lake hapa kwenye bega la Mtume sallama. Khadi, anaeleza khadi wa ala khadi, shavu langu kwenye shavu lake vinagusana. Wa huwa yakulu, na Mtume sallama anawaambia akiwapongeza na kuwapa heko wale wenye kufanya ile michezo, asa dunakum ya bani Arfada, yani bila nyinyi katika mapambano hatuwezi kushinda enyi bani Farqad, bani Arfada. Hatta idha yamalaltu, mpaka nilipokuwa nimekwisha tosheka nimechoka, yani akanambia kwamba qala hasbuki, umetosheka? Qultu naam, nikasema ndio. Qala, Mtume akamwambia Bi Aisha, fadhabi, basi nenda sasa ukapumzika, kaga chini. Kwa kumalizia, waruya warawa ibn Siraji an tariqi ibn Zinaji an Arwa an Aisha radhiyallahu anha annahu sallallahu alayhi wasallam qala yawma idhin. Kutoka kwa riwaya Ibn Siraji katika njia ya mlolongo wa pokezi ya njia ya Abi Zinadi an Arwa, kutoka kwa huyu Arwa anaye kutoka kwa Bi Aisha radhiyallahu anhu, kwamba yeye annahu sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bi Aisha alisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo alisema maneno yafuatayo: litalama yahudi almadina anna fi dinina fusha wa inni bu'ithtu bilhanifiyya samha, ili Mayahudi wa mjini Madina wajue kwamba katika dini yetu kuna fusha, pako recreation, pako loisir, pako yani mambo ya kuburudisha na siku za watu kuburudika na burudani na kucheza na kufurahi. Katika dini yetu kuna fusha, pako recreation, pako loisir. Wa inni bu'ithtu bilhanifiyya samha, na kwamba mimi nimetumwa na dini iliyokuwa nyepesi, dini ya uhanifia, dini ya ulaini, dini ya unyenyekevu, samha iliyokuwa nyepesi, ambayo inakwenda na mahitajio ya binadamu ya katika kila jambo na wakati wake, na kila hali na wakati wake, ikiwa ni wakati wa kufurahi na wakati wa kustarehe. Tumepangiwa starehe zenye kuchunga mipaka ya kuchunga utu, za kuchunga dini. Hivi ndio tumepangiwa. Kwa hiyo ndugu Islam, hapo tunamalizia khutba yetu hii. Tuomba Mwenyezi Mungu atuoneshe haki kwamba ndio haki na tujalie kuifuata, na atuoneshe batili kwamba ndio batili na tujalie kuepuka. Tunamwombea ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallam kwa amri ambayo Mwenyezi Mungu ashateremsha, tukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala al-khulafa al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an as-sahabati jami'a wa anna ma biwafika wa judika ya akram al-akramin. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، نستغفرك إنك أنت الغفور الرحيم وأنت البر الكريم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.